Ambao na wengine ambao wako
Ambao nimepanda nao mimi ni watano, huyu niliotoka naye sasa hivi ni watano. Wote wazima alhamdulillah, Mwenyezi Mungu abariki na wote wametoka salama. Chini kwa upande huu hapa wanasema kuna mmoja ambaye yupo na upande, wanasema ambao tupo kwa ndani. Kuna upande huu wa ndani kwa ndani na kuna dada mmoja naye nasikia yuko upande wa pili huko mzima. Maana ni wakati nikiwa chini kule nilipokuwa na watoa wale kule, huku tulikuwa tunazungumza. Kwa sababu nikimuita wa huko huko po unanisikia? Anakuambia yeye nakusikia. Hebu gonga sehemu ambayo ulipo mimi au sehemu ninayogonga mimi unasikia? Anakuambia yeye nasikia. Lakini tatizo hewa ndo anakuwa hapati. Yaani hewa kwake inakuwa nzito. Kwa hiyo kuanzia muda huo mpaka mazingira haya hapa sijajua, kwa sababu pale one time na kwanza mimi mwenyewe wananiogopesha kwa sababu mtu unapokuwa chini, hawa nao wanakuambia tunataka tuguse huku. Mtu unapokuwa kule chini unakuwa unapata hofu. Unaona tofauti na pale mara ya kwanza naingia kujiamini kutokana na mtu anagusa huku, kwa hata kama mtu anapanda kule juu nakuwa na hofu. Mbaya mimi haya kwa sababu yani kikubwa wapate watu wa kutoka hapa support kwenda kuacha, yani waache tu wazi au wasifanye chochote. Tutumie njia kama niliyotumia mimi. Umeona njia ya kusema ni mnaenda mnatindua sehemu, mnachimba sehemu ili kupata kuwapata, lakini kusema watumie njia kusema wanatumia magreda, hamna kitu chochote tunafanya zaidi ya kuongeza matatizo. Sijui ushaniona? Yaani unapotumia hii inakuwa na mtikisiko. Unajua kila mtu ana akili yake. Kila mtu ana fikira zake, ushaona? Mtu unaweza ukawa unamshauri jambo akaona, ndio maana mimi pale mwanzo utasikiliza ushauri wa huyu, utasikiliza ushauri wa huyu, hutafanya jambo lolote. Nikaona mimi niingie tu kuingia direct. Zidi aliona naenda kufanya nini na wenyewe ndo alikuja, ndio maana akaona atutumie njia hii anaitaka huyu. Na kweli Mungu kasaidia, wameona mazingira yake. Tulichokifanya nini? Hakuna aliyetoka kaumia, hali hamna aliyetoka sijui kachubuka zaidi, labda penginepo labda vitu vilivyoangukia vile pale. Lakini Mungu kasaidia wote. Ya Rabbi, na nimewatoa na wazima. Wa mwisho Pius huyu hapa na nimetoka naye mzima.
Huyo ambaye sasa
Huyu ambaye sasa hivi mzima, na sehemu ambayo nilipomtoa kumtoa ni sehemu hatarishi. Yeye mwenyewe ni sehemu ambayo kuchungulia sehemu niliyomtoa ni sehemu ambayo huwezi amini kuwa ni mtu katoka pale. Lakini sasa niambie mazingira ambao walioko chini au walioko chini wenyewe, kwa sababu sio kusema labda ni underground chini, hapana. Hii ghorofa liko halina underground, ina maana kama hivi. Ina maana maduka ya hivi yafunikwa, yani mzigo unaotoka juu uje ufunike. Sasa ukute kinachomsaidia mtu labda meza yake ambayo alikuwa amewekea vitu ndio imekuja kaekea mzigo na kajifinya chini. Sasa pale utapokuja kunyanyua na dude ambalo kama ni kitu la kutikisa, pale unakuwa unafanya chochote zile, au sana sana tutumie njia za jeki. Yaani njia rahisi ambazo mimi nilikuwa nazifikiria za haraka haraka. Tunatumia jeki. Sehemu kama ni nondo naona tunaangalia hapo pana kitu gani kitu nini nondo. Tunatumia jeki itanue, lakini sio hivi vitu. Hivi mimi sijaona, yani nimetoka mimi mwenyewe nimetoka chini kule. Nimekuja nimekuta hapa hivi nikaona na hapa hamna kitu chochote wanachokifanya. Tena hamna lolote wanalifanya hapa zidi na watakuwa ni matatizo tu. Lakini kama ni kutumia njia nyepesi ya kufanya vitu ambavyo tunavifanya, na kitu hizi sana. Eh? Ndio. Eh? Ah, yani mimi hapa mara nyingi utawashusha mizigo hapa. Kwa hiyo baada ya dude niliposhuka hili, siku tunapeleka mzigo transporter kule. Nakuja mimi kuna wanangu baadhi ambao walikuwa ndani humo. Umeona? Kwa hiyo nami unajua na mtu ushazoeana na wanafu na unapoona maafa kama haya huwezi ukajiweka na katika nafsi ambayo na kusema yani mimi ngoja nifanye au nitaumia au nitafanya hivi. Hapana. Wewe angalia kwanza wale walioko nao na wale ulioko nao. Unajua ukishajali nafsi ya wenzao bana, kwa sababu tumeishi nao vizuri sisi wenzetu, ushaona. Kwa hiyo ile kusema kutengana mpaka tusubiri hao waje waanze kujipanga mambo yao ndio akatoa kule inakuwa na ngumu. Umeona? Kwa zidi si wenyewe ndio kujipambania, tujisaidie kama hivyo. Yakishamalizika kama hivyo unakuta na mambo na wenyewe kama na wanaamua kutusaidia kama hivyo.